Yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi mimi? Nitakiinua kinywa changu, nilitaje jina lako, na nguvu zangu bila wewe si kitu. Msaada wangu ni katika wewe, usiniache nipotee. Msaada wangu ni katika Mungu, usiniache nipotee.
Yote yatapita.
Chomoza, a hub of hope.
Ambayo iko live kutokea hapa Kawe, lakini tunapatikana uzuri kupitia kwenye kingamuzi cha Azam. Na kama umefungulia, mimi naitwa James Semu Uncle Jimmy, na najaribu kwa sasa kukupeleka kwenye ibada ya mtumishi wa Mungu ambayo imeshakwisha kuanza, na ulikuwa ukisikia story mbili tatu ambazo nilikuwa napiga mbele yangu. Namuona kuna mama hapa, najaribu nimfuate ili niweze kuzungumza naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa mama nani?
Naitwa Mama Sifa.
Najua unawahi ibadani. Hebu twende sasa tuzungumze.
Nawahi ibadani.
Unawahi ibadani? Mama Sifa, wewe ni mkazi wa wapi hapa Dar es Salaam?
Mi ni mkazi wa Masaki, nimefikia Masaki. Masaki.
Masaki ya huku Dar es Salaam au Masaki ya mkoani?
Masaki ya Dar es Salaam ya Msasani.
Ah, ya Msasani. Hebu niambie, wewe ni kama ni mkazi hapa, nyumbani kabisa kijijini ni wapi?
Kigoma. Natokea Kigoma.
Unatokea Kigoma?
Natokea Kigoma.
Serious mamangu?
Natokea Kigoma kweli kabisa.
Kwa umetokea Kigoma kwa ajili ya kuja kwenye ibada, lakini umefikia
Masaki.
Masaki. Nini hasa ambalo kubwa limekuleta leo?
Nini yani lililonileta, Mungu amenitendea miujiza ya ajabu kwa sababu nilishikwa mwezi wa tatu kuumwa, nilivyoumwa nikasikia matangazo, nikawa nimekuja hapa Kawe ni kuchukua keki, nilivyochukua keki nikawa nimekula keki, baadaye nikaja kukanyaga mafuta. Nilivyokanyaga mafuta sasa kilichokuja kutokea niliumuka mwili mzima nikavimba mpaka hata vielezo vipo nilipiga.
Hiyo uliumuka kipindi gani? Ni ugonjwa ulianza tu ama
Nilianza kuumwa, baadaye nikaja hapa kula keki, nikala keki nikakanyaga mafuta, nilivyokanyaga mafuta baadaye nikajisikia nguvu mwilini kidogo kidogo, alafu baadaye nilianza kuumuka mimi mwenyewe. Mwili ukaumuka, ulivyoumuka nikavimba mwili mzima, baadaye ngozi ikawa inatoka na vielezo vipo, nilipiga picha.
Kabisa ngozi iliumuka kabisa.
Na goti lilikuwa yani najikunja goti.
Ilikuwa ni tatizo gani mpaka ngozi ikaamua kuumuka?
Yani nilishikwa ghafla ghafla, hata sijui na mimi. Nilikuwa naenda kwenye vipimo pote, wananiambia sina ugonjwa, wananiambia malaria, mara wananiambia UTI, mara wananiambia kwamba naumwa dengu. Yani kila ugonjwa wameniambia naumwa ugonjwa, baadaye wananiambia sina ugonjwa. Ndio nikachukua jukumu ya kuja hapa, nikala keki, nikakanyaga mafuta, nikawa nimepona.
Kwa ukawa mzima kabisa.
Nikawa mzima, hata goti langu sasa hivi liko vizuri sana.
Hem, twende hivi sasa kwanza, turudi huku kwanza.
Mpaka goti lilikuwa linakataa kukunjuka, lakini sasa hivi namshukuru Mungu goti langu limeshapona.
Kwa hiyo sasa hivi ni mzima kabisa.
Yaani sasa hivi ni mzima, namshukuru Mungu.
Kwa hiyo unataka kuniambia ulitokea Masasi, Mtwara, si?
Nimetokea Kigoma, nikafikia Masaki, nikaja kwenye uponyaji hapa Wainuka Uangaze.
No, Kigoma.
Nilikuwa nasikiliza redio huko Kigoma.
Ulikuwa unasikiza redio?
Nilikuwa nasikia redio.
Sasa baada ya kufika hapa ukapona kabisa.
Nikapona kabisa. Sasa hivi ni mzima wa afya kabisa.
Nini unataka kuwashuhudia watu ambao wanakutazama sasa hivi live kuhusiana na matendo makuu ambayo Mungu yanatokea mahali hapa?
Yaani nataka kuwashuhudia kwa sababu Mungu alichonitendea amenitendea maajabu makubwa. Naona washuhudia, yani wanaoniona na mimi nashuhudia. Naomba na wao wajitie moyo waje. Waje kabisa kama mtumishi alivyokuwa anasema kwamba acha kulia, anza kuamini. Na waamini kabisa watapona. Namshukuru kabisa Mungu ameniponya.
Mungu amekuponya. Na labda kuna watu ambao ni ndugu zako walikuwa waamini katika hili na yamba walikuwa nadhani hizi ni stori za uongo, waambie kweli kwamba ni nini kilichofanyika mbele ya maisha ya Mungu.
Yaani hata kuamini kweli, hata kakaangu nilikuwa nampigia simu kakaangu alikuwa haamini kama naumwa hivyo. Lakini nilivyompigia picha hata nikamuonyesha kwa kakaangu, nikamwambia kwamba nimepona kwa kupitia uponyaji wa Uinuka Uangaze kwa mtumishi Mwamposa. Lakini mpaka naye akasema kwamba dadangu umejitia imani mpaka umepona. Kweli namshukuru Mungu. Mpaka kakaangu sasa hivi anaamini.
Anaamini? Yuko wapi kwa sasa hivi?
Yuko Kakonko, wilaya Kakonko, mkoa Kigoma.
Wilaya Kigoma. Unamwambiaje kakaako ambaye alikuwa haamini hili jambo?
Yani alikuwa haamini kama Nitapona nilivyokuwa naumwa, lakini namwambia kwa sasa hivi nimeshapona. Naye kwa sababu alishaamini kwamba ni kwa sababu nimepona kwa kupitia maombi haya. Yaani namshukuru Mungu na mpaka naye sasa hivi anamshukuru Mungu.
Kuna watu pia ambao wanakutazama kutoka katika mkoa wako wa Kigoma. Naamini ni mfanyabiashara au ni mtu wa kazini?
Hapana, mimi nafanya kazi tu.
Unafanya kazi?
Ni mkulima, mimi mkulima Kakonko.
Wapi? Unalima? Kwa wewe ni mkulima ambao wanakufahamu vizuri. Unawaambia nini wakulima wenzako?
Nawaambia kwa kweli hata wakiwa kama wanalima inabidi kwanza wamtumaini Mungu, wainuka uangaze.
Na sema neno moja tu kwa mtazamaji ambaye anatazama sasa hivi kutoka live kwamba mimi Mungu ameniponya na wewe anaweza kukuponya.
Yaani mimi Mungu ameniponya kwa kupitia maombi ya Inuka Uangaze, na wao wanaonitazama nawaomba wajipe imani na wafike mahali hapa wakapata uponyaji wa Inuka Uangaze kwa kutumia mtumishi Mwamposa.
Asante sana. Jina lako labda kwa faida ya mtazamaji unaitwa nani?
Naitwa Leonisia.
Leonisia. Haya Leonisia, una picha zozote ambazo labda zinaweza zikaonyesha unazo ili tuamini kweli ulikuwa unaumwa? Mtazamaji anajaribu kutafuta namna ambavyo tunaweza tukaona picha ambazo ni kweli alikuwa anaumwa. Tunataka tushuhudie ni kweli alikuwa anaumwa kweli ama zilikuwa tu labda ni hadithi. Na anasema alipokuja mahali hapa kwa mtumishi aliombewa, alikanyaga mafuta na akala keki akaweza kuwa ni mzima kabisa. Sasa najaribu kutaka kutafuta picha. Kameramani wangu
Hata hizo picha hizi hapa ninazo hizi hapa. Kama nilikuwa nimeumwa baadaye nikapona. Ndio uponyaji wangu umepitia mahali hapa. Hapa nilivimba.
taratibu, hebu rudisha nyuma kwanza, rudisha nyuma. Hii ilikuwa ni nini?
Hapa nilianza kuumuka mwili mzima. Nilianzia usoni mpaka mikono, mpaka mwili mzima, mpaka tumbo ikavimba, mpaka miguu ikavimba. Nilikuwa sikanyagi, nashindwa kabisa. Mpaka mguu ukataka kuugua kabisa, usikunjuke. Na baadaye Mungu aliponiposaidia ukafunguka. Vielezo vyangu ni hivi hapa kwamba nilikuwa naumwa mpaka napitia kiasi hiki.
Na madokta waliweza kukwambia ni kitu gani unasumbuliwa?
Yaani hawajaniambia chochote kile, walikuwa wananiambia maana naumwa dengu wala malaria au TI. Yaani kila ugonjwa wameniambia, nikamwambia naomba mnipime vipimo vyote. Wakanipima, wamemaliza kunipima mpaka nilienda kujilaza mimi mwenyewe hospitalini. Walivyonipima wananiambia ugonjwa, yaani kila ugonjwa wananiambia, kila ugonjwa wananiambia. Nikamwambia naomba mnipime ugonjwa wote. Wanasema sasa hivi, baadaye wakaniambia haumi ugonjwa wote, unaumwa dengu tu ndio inakusumbua. Mara unaumwa kifua, mara madonda tumboni. Nikasema sasa mimi nimeyapata wapi? Mbona nakula dagaa, nakula maharage, kila kitu mbona nakula? Wakaniambia sasa wewe utafanyaje? Nenda ukatulia nyumbani. Nikasema sasa nilivyoenda nyumbani, nikasema hapana, siwezi kutulia. Kwa sababu nilikuwa nasikiliza redio mahali hapa. Nikapanga safari nikaja hapa, nikakala keki kabisa, kipande cha keki nilichukua, nikala, nikasema kwa kupitia keki hii naomba nipone. Basi nikaenda nyumbani, baadaye nikarudi tena kukanyaga mafuta na kuendea hapo ndio nikawa hivi, nikawa nimepona.
Hongera sana.
Asante.
Hongera kwa Mungu kukuponya.
Asante sana.
Haya basi, ngoja nikuache ingia hapa ili uweze kupumzika kwenye ibada, mimi nikiendelea kuzungumza na watu wawili. Mtazamaji wa Clouds TV, kama nilivyozungumza, tuko live na hapa najaribu kutafuta alternative ya kuweza kuzungumza na mtumishi wa Mungu ambaye kimsingi alikuwepo mkoani Morogoro siku ya jana kama nitakuwa sijakosea. Najaribu kufanya timing ya kuweza kuzungumza naye hapa ili at least uweze kujua ni kitu gani ambacho amekipanga kwa ajili ya kuweza kuwahudumia watu haya. Lakini pia najaribu kuingia ndani ili tuweze kuzungumza na watu wawili watatu wanaizungumzia ibada hii ambayo leo mtumishi wa Mungu atakuwa akisimama asubuhi hapa. Na kwa mbali sana nimemwona msanii maarufu sana, najaribu kumnyemelea ili niweze kuzungumza naye hapa tusikie anasemaje. Kama uliweza kufuatilia ibada zake mtumishi Mwamposa, msanii huyu maarufu alikuwepo mahali hapa na alitoa ushuhuda akasema Mungu wa Mwamposa amembadilisha maisha yake. Kwa hiyo najaribu kumnyemelea maana amekaa mbele, alafu unavyojua hapa mbele kuna walinzi wa kila aina. Kwa hiyo najaribu kumvizia ili niweze kuzungumza naye mawili matatu, nisikie anaizungumziaje ibada hii ya leo ya mtumishi wa Mungu Mtume Mwamposa. Kuna kaka yuko mbele yangu, nataka nizungumze naye. Kaka, Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Unaitwa jina lako nani?
Naitwa Emmanuel.
Unaizungumziaje ibada hii ya leo ya keki?
Na ibada ya keki ni nzuri na najua kwamba itakongoa watu.
Leo ni mara yako ya kwanza kuja mahali hapa?
Hapana.
Ni mara ngapi sasa?
Hii mara ya nne.
Mara ngapi?
Ya nne.
Mara ya nne. Unawaambiaje watu ambao wanakutazama nyumbani hapa?
Nawaambia kwamba wajaribu kusikiliza neno na kulipokea na wao wapate nguvu za kuja hapa kupata neno.
Kwa kawaida sisi wanaume huwa ni wagumu sana kukubali kuokoka, ni wagumu sana kukubali kwamba kuna miujiza inafanyika mahali hapo. Unawaambia nini?
Nawaambia kwamba nguvu ya Mungu haishindwi sehemu yoyote. Kwa ni kuendelea kuomba na kusali, wataokoka siku moja.
Amina.
Hakuna pambo panashindikana kwa nguvu ya Mungu.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Mabibo.
Mkazi wa Mabibo. Unawaambiaje wakazi wa Mabibo ambao wanakutazama hapa nyumbani?
Nawaambia na wenyewe wafike hapa wapate neno la Mungu waweze kuokoka.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Oesi. Niko kwenye praise hapa. You hai twende. Mesia. Sifa za moyo wangu twende hapo. Najaribu kuenjoy mziki mzuri, shauri yako. Mimi najisikia raha tu kwa nyumbani mwa Bwana. Muda kama huu najua mwenzangu umelala, lakini nakupa habari njema za wokovu ambazo zinapatikana kwa Mwamposa hapo. Twende hapo. Aya. Najaribu kuzungumza na watu wawili watatu ambao wamekuja kwenye ibada hii, nisikie wanazungumziaje. Mbele yangu naona kuna mama ana furaha kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Nini kinachokupa furaha?
Nimekuja kwenye maombi.
Umekuja?
Nimekuja kwenye maombi.
Umekuja kwenye maombi.
Ndio.
Unatarajia nini siku ya leo?
Natarajia uponyaji.
Nini ambacho kinakusumbua mama?
Mguu unanisumbua baba.
Pole sana. Kwa muda gani?
Kwa muda miezi miwili.
Lakini unaamini leo utatoka mzima?
Leo naamini nitatoka uzima.
Hongera sana.
Asante sana, nashukuru.
Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Felista Michael.
Felicia?
Michael.
Felista Michael.
Ndio.
Hongera sana na Mungu aendelee kukutumia mali hapa.
Asante sana.
Samuel Sasali, hao ni watu ambao wamefika kwenye ibada ya Mwamposa. Natamani usikie kidogo praise ambayo inaendelea mahali hapa, uenjoy, alafu mimi nitarudi muda mfupi kidogo tu usikie kile kinachofanyika. Haya, mtazamaji wa Chomoza ya Clouds TV, hiyo ni praise and worship ambayo inaendelea hapa nyumbani kwa mtumishi wa Mungu Mtume Mwamposa. Naomba nikurudishe studio kwake Samuel Nathaniel Sasali, kwa sababu nikicheki time yangu hapa ni wasaa mzuri wa kwenda kusikiliza maneno mazuri kutoka kwake Dr. Eli ambaye naamini atakuwa amekwisha kufika. Samuel Sasali pamoja na timu nzima ambayo iko pale studio, tafadhali naomba mnipokee, sio mniunganishe, mnipokee alafu muweze kuendelea na Dr. Eli. Enjoy. Bwana, wewe umeamka saa ngapi kiwakeli? Wewe kama kwa sababu huyu anasema anaamka saa 11, wewe unaamka saa ngapi?
Mimi naamka saa 11.
Asubuhi.
Saa 11
Hivi kati ya konda na dereva nani huwa anawahi kuamka?
Konda wote naamka kwa pamoja, inategemea.
Au simtetee kwa sababu ni bosi wako, sema ukweli. Kama anachelewa mimi na mchana hapa hapa.
Unajua usingizi hauna kimo, inategemea kwamba wewe leo umeamkaje au umelalaje. Unaweza kukuta lani labda leo umeamka wewe.
Leo ndo mai kuamka au kesho mai kuamka dereva, basi anayewahi kuamka anamwamsha mwenzie.
Sawa. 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 Hebu nikuulize, ni kweli inaonekana ruti za Jumapili kwa mabasi mengi hapa mjini yanakuwa ni ya kwenda tu kwa Mwamposa, ni kweli uongo?
Ruti za mabasi mengi wengi huwa wanaenda kwa Mwamposa. Abiria wa biashara wajasiriamali ni wadogo wadogo, ila wengi sana wako Mwamposa.
Uongo sana kwa Mwamposa.
Kama unavyoona gari imetoka Mbagala imejaa mpaka sasa hivi watu wameisha.
Kuna watu ambao labda ambao waliwahi kuja kwenye katika kazi yako, uliwahi kuwabeba, labda alikuwa na hali mbaya, labda alikuwa na matatizo fulani mawili matatu ya kimaisha tu.
Ndio.
Alipokuja hapa akaombewa, kurudi kwenye basi ukamsikia kabisa sema mimi nilikuwa na tatizo moja mbili tatu, kweli?
Ndio, ni wengi sana wanatokea.
Ah, milele amina. Baba vipi? Unaitwa nani bwana? Unaitwa nani? Kuna ndugu yuko kwenye bajaji. Unaelekea wapi sasa wewe? Wapi sasa nyumbani? Ah, mimi nakukaribisha kwenye ibada Mwamposa ndugu yangu. Anaumwa nini tena? Amepata shida kidogo eh? Aha. Shemeji sasa hizi? Pole. Ugua pole sana. Umeona kama tumestaki kidogo ni kwamba kuna Scania ambayo iko mbele kule. Sasa sijajua hii Scania imebeba nini, naona imeandikwa tu inuka uangaze. Hii ya Mwamposa hii.
Hii skani imebeba humo ndani, unaweza kukuta imebeba vitu mbalimbali, labda imebeba maji, imebeba mafuta, yani imebeba baadhi ya material yanayohitajika nini kwa waumini wake.
Hii maji ya okay. Ambayo inahitajika kuingia huku ndani. Sasa mimi tulikuwa tunaendelea kuongea hapa. Ukaniambia kuna mtu gani ambao ushawahi kuwashuhudia ambao walipitia hali ngumu sana lakini walipofika mahali hapa akakwambia amepona.
Kuna wakina mama tunawabeba, wengine hawazai, wamekaa muda mrefu bila kuzaa, wengine watu tunawabeba hawana kazi, umeona. Ila baada ya kuombewa mtu anakuja anakwambia sasa hivi kidogo maisha naona yamekuwa marahisi kwangu, yalikuwa magumu, umeona.
Ndio. Ndio.
Na wengine unakuta wanazaa, wanapata wachumba, wakaa muda mrefu mtu kafungwa, hajawahi kupata ujauzito.
Ndio.
Ila anapokuja kwenye ibada, unaona wanapanda kwenye gari wanatoa ushuhuda kwamba bwana huyu baba huyu nyewe mwacheni.
Mwacheni tu.
Huyu baba huyu unamwambia miaka 100.
Safi.
Umeona? Ina maana
Lakini kwenu hata kibiashara inakuwa iko vizuri sana.
kibiashara siku ya leo ni siku yenye biashara kuliko siku zote.
Kabisa.
Kabisa, ni siku yenye biashara kuliko siku zote.
Kwa hiyo nataka kuniambia hesabu huo unafunga vizuri kabisa.
Yaani hesabu mapema nafunga,
Saa ngapi ngoma inakuwa imeisha hii?
yani kama mida ya saa 4 saa 5, yani biashara inakuwa imeshaisha.
Biashara imeisha. Haiwezekani.
Na hesabu ya bosi tayari na baki kutafuta hela yangu na hela ya nanili, na hela ya mafuta.
Mtazamaji, kama unajua hii ni live ya Clouds TV, hiki ni kipindi cha Chomoza. Niko kwenye basi, nimepewa lift hapa. Nataka niende mwisho wa basi niweze kuzungumza na makona na madereva wawili watatu waniambie habari hizi njema za mtumishi wa Mungu Mwamposa ambazo oya nini tena huyo nani? Ah. Mwambie asitufanyie hivyo bwana. Wengine wanaweza kuta tuna matatizo huku. Labda nizungumze. Kaka, mambo vipi?
Safi.
Habari ya asubuhi.
Shwari.
Umeamka salama kabisa? Niambie unatokea wapi?
Mimi natoka Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto. Hii basi ya Gongo la Mboto ya Mbagala hii.
Mbagala.
Sasa imekuwaje umetokea Gongo la Mboto kuja Mbagala?
Nimesema nimeshuka Karume.
Au umeshuka Karume afu kaunganisha na hii.
Nikaunganisha hii.
Unaona uko na malalamiko sema watoto wameshuka huko ndani. Eh?
Nilishangaa nimeona watu hawapo tena, namuuliza konda vipi abiria wetu wameenda wapi?
Ehe. Ehe.
Alisema anaenda hapo.
Wapi akakwambia? Kwa Mwamposa. Kwa hiyo wewe ni mkazi wa Gongo la Mboto. Sasa mimi na jambo moja. Hizi habari za kwa Mwamposa sasa zisikia nzuri sana.
Nzuri sana. Vibaya sana.
Sasa unaonaje leo au siku kadhaa ukajipanga kuja kuhudhuria hapa?
Nafika kule alafu nitaenda tena hapo.
Unaenda tena hapo? Kikabila wewe ni mtu wapi? Musoma, Iringa au Bukoba?
Bukoba bwana.
Ah, wale ni watu ambao by the way ndo wale Bukoba kabisa. Watu wa Bukoba wanakutazama sasa hivi live kutokea Clouds TV. Una ndugu zako, najua pale una marafiki. Hebu watumie salamu wawili watatu wanakutazama kutoka Bukoba hapa.
Namtumia salamu mdogo wangu anaitwa Lauriani Uganda na Simoni Robalira, wawili wanatosha.
Ehe, ehe. Ndio, ndio, ndio. Wawili wanatosha hao. Lakini nataka mmoja muongeza, hujaoa nataka kwa mama au shemeji vipi?
Mke wangu Jovina Boniface yuko Gongo la Mboto.
Hey. Yuko wapi sasa hivi? Yuko mpe salamu, anakutazama sasa hivi, mpe salamu. Hata wakazi wa pale nyumbani wasio wamekuona kwenye TV, hebu mwambie ukweli mtu wako kama kweli.
Namsalimia Jovina Boniface na Irene Boniface na Anita Boniface
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio, ndio, ndio.
Naambia kwamba mimi naenda kwa Mwamposa.
Unaenda kwa Mwamposa asubuhi ya leo. Hatari sana wewe. Kwa hiyo mke wako unamwambia kabisa kama mimi naenda, ulimwaga lakini asubuhi.
Anajua.
Anajua kwamba leo unaingia kwa Mwamposa.
Anajua.
Habari anazijua hizo.
Anajua.
Haya bwana, nilisema kwamba nataka kuzungumza na Makonda leo, nataka kuzungumza na watu. Nilikuwa namaliza, ngoja watu washuke hapa kidogo ili nimalizie kuzungumza na Konda hapa. Alikuwa ananipa udambwe mawili matatu ya kuhusiana na hii ibada. Tumalize story hapa. Unaniambia kwamba biashara huwa kwa siku ya Jumapili inaenda vizuri.
Yaani biashara kwa siku ya leo ni siku ambayo inaenda biashara inaenda vizuri kuliko siku zote.
Kuliko siku zote.
Kuliko siku zote.
Kuliko siku zote.
Yaani toka afike hapa Kawe Mwamposa. Siku ya leo imekuwa ni siku yani ambayo kama yenye mapato kuliko siku zote.
Hamjawahi kulala njaa siku ya Jumapili?
Hata siku moja hajawahi kulala njaa, hata siku.
Haiwezekani. Biashara hivi, mambo ni hivi.
Yaani mambo ni hivi.
Hatari sana.
Hata wamama wauza, hata wamantilie, wauza kila kitu hapa. Wote wanafanya biashara kwa ajili ya Mwamposa. Na hata ukiangalia siku ya leo wafanya biashara wanaongezeka kutokana na Mwamposa.
Kutokana na Mwamposa.
Yaani uwepo wa Mwamposa kila mtu anapata riziki.
Ah, sawa. Basi mimi nakushukuru sana kaka.
Sawa.
Asante kwa lift. Nataka nizungumze na Asalamu alaykum ndugu yangu.
Alaikum salaam.
Kwema mzee wangu.
Wanangu.
Ah, sasa tunataka kusalimia. Unaona anaona aibu tena. Ngoja bwana, mimi nataka nikuzungumze kidogo. Leo ni Jumapili. Kwa kawaida Jumapili tunajua ni Wakristo wanaenda kusali. Na kama wanaenda kusali hapa najua ni kwa Mwamposa, si ndio? Hebu niambie tu ukweli. Ni kweli shuhuda zinazotokea hapa ni za kweli ama za uongo?
Kwa sababu unajua nini? Kila mtu ana imani yake.
Ndio.
Kuna mwingine ana imani akienda pale akipewa yale maji na mafuta anapona.
Anapona.
Na kuna mwingine ambaye hajui chochote, ambaye kama sisi ambao tuko huku pembeni hatuna uhakika na pale.
Lakini mnabarikiwa na mtumishi wa Mungu kuwepo hapa. Maana nasikia biashara inaenda.
Tunabarikiwa kwa sababu biashara si watu wanafanya biashara, dada zetu wanapata nani kama hawa hapa.
Ukisitushwa kwamba ukaambiwa amehama itakuwaje?
Kuhama kwake itakuwa ngumu kwa sababu ya watu wanaofanya biashara kama hapa. Kama ndugu yangu pale mzee wa Yanga anapata
Oho!
magazeti hapa watu wananunua.
Fresh kabisa. Haya bwana, mimi
Mchezo hutaki hasira, tuendelee kusalimia.
ngoja mimi nimesema leo nataka nipige story. Nataka nipige story bwana Sam Sasali na madereva pamoja na makonda ambao wako mahali hapa. Sasa nilimwacha Suka hapa, sikuzungumza na Suka. Nataka nije nizungumze kidogo na Suka hapa, anipe mali. Suka, unaitwa jina lako kwanza, tujazungumza jina nani? Leonard Kima. Nyura. Monza Kanyi. Uichiki chaga. Sasa mimi ni ndugu yangu kabisa, afu naanza kuona aibu ndugu yangu, wewe vipi bwana? Sasa mimi nataka tuzungumze na kidogo, tunajua kwa kazini kidogo tu. Unajua kuna ndugu zetu wanakutazama kutoka pale Moshi. Uongo kweli? Ndugu zetu sisi kabila yetu ni Wachaga. Kaka, sisi ni wabishi kuokoka, ni wabishi, wewe unaelewa mwenyewe. Lakini najua katika kazi yako kuna watu ambao wewe dhahiri umeshashuhudia miujiza mingi inayofanyika hapa. Na ni kweli najua katika familia yako kuna ndugu labda wanaumwa. Waambie ukweli kwamba mahali hapa Mungu yupo. Sema. Haiwezekani kaka. Alikuja hapa kwa Mwamposa. Alikuwa anasumbuliwa na nini? Ameenda wapi? Ameenda Moshi amepona. Umesikia sasa, alienda Moshi akapona, mama yake mzazi. Wewe ni nani unakuwa mbishi? Kwa hiyo alipofika hapa kaombewa fresh. Amepona vizuri. Mimi nimefurahi kwa sababu nimekutana ndugu. Wewe ni Moshi sehemu gani bwana? Kibololoni. Najua una rafiki zako pale Kibololoni. Hebu wasalimie kwanza, wasalimie, wape salamu kupitia Chomoza Clouds TV. Wako wengi. Huwezi kumaliza wote. Nimeambiwa leo uwaga mnakuwaga mko bize sana, yani ingia toka za hapa kwenye kituoni sana. Ni kwa sababu ya umati wa watu eh. Hongera sana. Mimi basi nikuache uendelee kupiga story na watu wawili, mimi niendelee kuzungumza na watazamaji hapa. Haya, nilikuwa nazungumza na watu wawili watatu. Nataka nizungumze tena na wafanyabiashara ambao wako mahali hapa, ambao kimsingi wao wanakwambia kama Mwamposa akihamishwa mahali hapa, mioyo yao itaumia sana.
Tutaumia baba wewe, usiseme habari hizo.
Utaumia. Usiseme nini?
Usiseme habari yeye atoke, hatutaki kabisa atoke.
Amtaki.
Hatutaki.
Sasa mbona watu wanasema atakuwa kuondoka?
Anaondoka aende wapi?
Oho, mama kawa mkali eh?
Hatutaki.
Amtaki aondoke jamani. Eti jamani, nauliza wananchi, amtaki kuondoka?
Anaondoka anaenda.
Njoo tuzungumze hapa, njoo tuzungumze kidogo dada yangu. Una muda gani huko mahali hapa?
Toka stendi Meama kule tuko hapa.
Toka stendi mia wapi?
Meama kule tuko hapa.
Mko hapa. Dada za saizi mzima na wewe umekuja kwenye ibada. Sasa niambie biashara yako hii hapo waga saa ngapi unakuwa ushamaliza mahesabu?
Yaani hapa Huyu baba hivi siku akiwepo kwa maana anaanzia Jumapili baba huyu.
Twende.
Jumatatu baba huyu.
Twende.
Jumanne baba huyu.
Ndio.
Mwisho Jumatano.
Ehe.
Sasa Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, hizo siku tatu kwetu si mtihani.
Ehe. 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 Haiwezekani.
Aya.
Unaamka saa ngapi wewe?
Saa 11 baba.
11 hapa.
Hapa.
Watoto?
Ndio atajua na tayari huko kona kama kuna wafanya kazi. Haya, hakuna tena, watajiandaa wenyewe.
Ehe. Watajifanyaje?
Watajiandaa wenyewe huko na
Watajiandaa wenyewe. Lakini nyinyi tuseme uzunguli, mnabarikiwa na mtumishi wa Mungu hapa.
Tunabarikiwa ndo kama hivi biashara sisi tulikuwa tuji Jumapili.
Ehe.
Sasa hivi Jumapili tunakuja kwa ajili ya yeye, tulikuwa tunalala Jumapili.
Ehe. Ehe. Unaitwa mama nani?
Jumapili mama Zaituni aka mama kinakuwa na Doto, mama Mwanahamisi.
Kumbe unakula na Doto.
Nini? Nini change?
Unasikia anaitwa Mama Zaituni ama Mama Kulwa na Doto. Kutokea wapi wewe?
Msasani, yani natoka Msasani hadi huku.
Msasani mpaka hapa. Sasa ngoja nikuulize, hivi siku zote hizi kuna siku moja angalau unaenda kwenye ibada?
Sasa hapo ndo ngumu. Mimi sasa yule bwana yule yupo hapa kila siku. Mimi kwanza Jumapili niko hapa, Jumatatu ndo siku za hela, Jumanne siku ya hela, Jumatano siku ya hela, Jumanne hayupo hapa, ndo kidogo twende huko. Unaenda saa ngapi?
Mkaangalia kidogo saa ngapi? Haya bwana, ngoja nizungumze na Mama Kuku.
Bwana.
Ngoja nizungumze na Mama Kuku. Mama Kuku unaitwa nani jina lako? Jamani tafadhali, kituzungumze kidogo. Biashara yako najua imenoga. Sasa Watanzania wanataka kujua unaitwa mama nani kidogo? Jina lako?
Naitwa Mama Tedi.
Mama Teddy, mimi nimekupenda sana Mama Teddy. Hii biashara hapo unazungumziaje kuhusiana na biashara hii na mtumishi wa Mungu kuwepo hapa?
Kiukweli ni kwamba siku anazokuwepo biashara kidogo changamoto.
Inaenda vizuri, inaenda vizuri. Unaiombea lakini biashara yako ili iweze kutoka vizuri, Mama Teddy?
Kweli naiombea.
Unaiombea vizuri, eh? Vizuri. Nyumbani najua una watoto, si ndio?
Ndio.
Wanakutazama, hebu wasalimie kidogo kupitia Chomoza Clouds, tuambie jamani nawapenda wanangu, hata kama ni mume msalimie kidogo tu.
Haya jamani, wanangu nawapenda. Mimi mama yenu niko kwenye biashara hapa.
Nawaambie kwamba wasikose kwenye ibada ya Mwamposa, wasijifanye wamelala na wakati wao wameamka asubuhi mapema, waambie kwamba waje hapa.
Wanangu, kama mimi nimewahi kwenye biashara, nyie nendeni kwenye ibada.
Hatari wewe.
Au madereva wa nani?
Ngoja nizungumze. Wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi mkazi wa Kawe hapa.
Wewe mkazi wa Kawe hapa. Ah, Kawe. Kwa Mwamposa vipi? Unaendaga wendi? Sema ukweli.
Naenda natia mguu hapo, alafu nabarikiwa, begi langu likitoka hapa nabarikiwa kidogo.
Unaenda? Safi, safi. Unajua bwana, dunia ya leo ndugu yangu, tuzungumze ukweli. Kuna watu hawapendi mafanikio ya watu. Uongo kweli?
Kweli.
Na kuna watu wanachuki tu, anakuchukia pasipo sababu.
Za binafsi.
Hebu niambie watu waliokuwa wanakuchukia kwenye kibiashara chako, kwenye maisha yako leo vipi baada ya kufika hapo?
Baada ya kufika hapo ni kama kawaida.
Ndio.
Pale ni imani tu. Imani.
Na neno.
Na neno unapigwa pale unaendelea kama hivi jamaa tiaoni kidogo nikuongea hapa naona mambo yanaenda vizuri.
Safi. Ukiwa kama mkazi wa Kawe, nataka utume tu salamu kwa watu wanaoitazama Chomoza Clouds TV live mahali hapa. Waambie unataka kuwasalimia nani na nani. Wanakuona sasa hivi live.
Namsalimia mwanangu kwanza.
Ongeza sauti kidogo.
Namsalimia mwanangu kwanza. Namsalimia mke wangu.
Mke wako anaitwa nani?
Anaitwa Mama Adeni.
Mama Aden. Ah, Mama Aden, popote ulipo unasalimiwa, popote ulipo. Sasa ndugu zangu, nimepiga debe hata kunipa kijipande cha kuku, mbona hivyo jamani?
Yaani hapo.
Maliza kazi kwanza baba, ndio utapewa, kwa sababu biashara yenyewe wenzako ndo kama leo Jumapili.
Mama anakuambia nimalize kwanza kazi.
Ehe, maliza kazi kwanza afu baadaye tutaonana.
Kweli hayo? Haya, labda tumalizie la mwisho. Tumalizie tu la mwisho. Kuna watu ambao hawapafahamu kwa Mwamposa, na wewe umesema ni mkazi wa Kawe. Inawezekana wanatoka labda Chanika, wanatoka Chang'ombe, wanatoka wapi? Waelekeze ni basi gani anaweza kufika mahali hapa.
Sasa siku ya Jumapili mabasi yote ukiingia kituoni ukisema naelekea kwa Mwamposa, hiyo eneo wanalijua lote, wanakuja
Ndio. Wakielekea kwa Mwamposa wanakuja.
Mwamposa.
Sasa basi mimi naomba nikushukuru Samuel Sasari, najua sasa hivi uko studio, naomba nimalizane na huyu ndugu yangu hapa, nikurudishe wewe, alafu baadaye saa 2 kamili tutajiunga live kutoka kwenye viunga vya mtumishi wa Mungu Mwamposa. Kaka, nimebarikiwa sana.
Nabarikiwa.
Kumbusha tu jina kwa faida ya watu ambao wanakutazama kupitia Chomoza Clouds TV.
Mimi naitwa Justin Wabona.
Justin ni nani? Justin Wabona. Kabila lako ni mtu wa wapi?
Mimi ni mtu wa Bukoba.
Ah, leo na bahati ya kupata watu wa Bukoba. Kiaya kinapanda sana.
Sana.
Wape Kiaya kwanza, salimie kwa Kiaya. Wasalimie ndugu zako kwa Kiaya. Wasalimie hapa. Ehe.
Mulele mta bana, mwemukamuge. Olige.
Unawaambiaje hapo? Unamaanisha nini?
Kwamba mmeamka salama?
Ehe.
Mko safi?
Waambie Bukoba mnatutazama kutokea Dar es Salaam, waambie kidogo kwa Kiruga hapo.
Bukoba ile Clouds imetua.
Imetua. Ah, zungumza kwa Kiaya sasa.
Ndio kwenyewe.
Waambie kwamba natazama live kutokea hapa Kawe.
Ila Bukoba mwatu bona tuliwa tukali kawe.
Asante, asante, asante. Mimi Shukuru sana kwa kutazama Chomoza Clouds TV ikiwa live kutokea hapa kwenye stendi ya mabasi ya Kawe. Nitarudi tena baadaye Samwi Sasari kuzungumza na watu wawili watatu, lakini pia tutajiunga.
Chomoza, a hub of hope.